Bana mtazamaji wa BHACHU TV Online ndani ya kipindi cha KWANINI, ukiwa na mimi mtangazaji wako Kyura the Don Mnyiramba Bisho. Kwa siku hii ya leo niko na msanii mwingine hapa, atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, then anafanya shughuli gani. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Peter Emmanuel LUTONJA, ni msanii wilaya ya Nyamagana, vile vile ni msanii wa filamu za Kitanzania. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Luhaju Film. Karibuni sana.
Asante sana. Umesema ni msanii wa kazi ya filamu.
Ndio.
Ni kazi gani ambazo umeshaziproduce kama mbili tatu na zikaenda?
Ni nyingi, ni nyingi sana, lakini kwa kuwa umesema mbili au tatu nitataja.
Ni nyingi.
Kuna thamani ya mwanamke, kuna changamoto za wanawake, na sasa hivi niko nafanya tamthilia inajulikana kwa jina la Mfuaji.
Okay. Sawa sawa. Kwa nini Mfuaji?
Mfuaji nimezungumzia kuna wale wadada ambao wao wanatafuta vibarua vya kufua asubuhi, ni changamoto zipi wanapitia, lakini pia nayo ni kazi kama kazi zingine.
Okay. Okay, vizuri. Mpaka sasa hivi tamthilia yako ina episode ngapi?
Nane.
Ina episode 8. Okay, vizuri sana. Unajua unapomzungumzia LUTONJA unamzungumzia msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla. Okay? Sasa kuna changamoto fulani ambazo zinakuwa zinatokea location. Vipi unaweza vipi kuzimanage zile changamoto ambazo zinakuwa zinatokea location?
Changamoto zipo
Msanii kugoma, msanii kufanyaje, mara maneno maneno nini, vipi unazimudu vipi?
kila kazi ina changamoto yake, kwa sababu hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kwa hiyo kama changamoto hizo hizo ndo zinatupa chachu ya kufanya vizuri zaidi.
Ni msanii gani ambaye unamkubali Bongo Movie Tanzania?
Tanzania au Mwanza,
Tanzania.
wa kike wa kiume?
Nazungumzia wa kiume.
Wa kiume. Wa kwanza kabisa ni mimi mwenyewe.
Wa kwanza kabisa ni wewe mwenyewe. Aya, wa pili ni nani?
Wa pili ni Gabo.
Kwa nini Gabo asiwe Mlela? Wengine labda asiwe PhD?
Hayo ni matakwa yangu sasa, ndio maana nikasema
Hapana, najua kuna madini na hisi yapo kwa Gabo ambayo yanakufanya wewe umkubali yeye.
yule kwa kumbe niuliza kwamba ni msanii gani unayemkubali mmoja, ndio maana nikakwambia ni Gabo.
Okay, kwa upande wa kike ni msanii gani ambaye unamkubali kanda ya Ziwa? Nazungumzia Mwanza.
Songanishi sasa.
Mmoja tu, najua wanaweza kuwa wengi wanafanya vizuri, lakini mimi hapa namhitaji mmoja anayefanya vizuri kanda ya Ziwa.
Ndabita.
Ndabita. Kwa nini Ndabita isiwe wengine?
Ni huyo tu ambaye mimi namkubali, anafanya vizuri.
Okay, vizuri sana. Ni kazi gani ambayo alishaifanya Ndabita ambayo wewe ilikuvutia sana ile kazi?
Kuna kazi moja tuseme inaitwa Two Girls. Two Girls.
Two Girls. Kuna maajabu aliyafanya mle.
Wamejitahidi sana.
Okay, vizuri. Nje na kazi ya sanaa ni shughuli gani nyingine ambayo unajishughulisha?
Ni biashara ndogo ndogo tu, na natoa pikipiki za mikataba basi.
Okay, vizuri. Ndugu mtazamaji wa BHACHU TV kupitia kipindi cha KWANINI, leo hii tuko na msanii mkubwa sana hapa, anaitwa LUTONJA au Luhaju Film. Hiyo ni kampuni ambayo yuko nayo kwa sasa, na sasa hivi yupo kwenye mchakato wa kutengeneza tamthilia ambayo inakwenda kwa jina la Mfuaji. Na hata hivi ninavyoongea, nadhani kwenye mitandao ya kijamii inapatikana YouTube, Instagram na mitandao mingine kama Facebook na kadhalika, si ndio? Okay, vizuri sana. Mimi nirudi kwako mheshimiwa. Unajua siku hizi kumekuwa na rumors za uchawi sana kwenye kazi, ili tusogee, ili muende, mnatumia ushirikina sana. Mimi nasikia sana skendo mwanangu kwamba jamaa analoga sana yule pale.
Nani?
Na ndio maana mpaka sasa hivi sikufichi habari ya mjini sasa hizi mwanangu imekuwa gumzo sana wana mfuaji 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 natembea vipi unapuliza?
Hapana. Ni kufanya kazi nzuri, ni kufanya kazi ambazo zinagusa jamii, tengeneza matukio ambayo yapo, basi watu wanapenda, lakini siamini katika uchawi.
Mimi nazungumzia namna ya kuwakoroga sasa watazamaji ili waweze kukubali kazi ambayo unaifanya. Alafu mimi naamini, yani kazi unaoifanya wewe, wapo na watu pia walifanya kazi kama ya kwako. Hawajafika popote pia hawajatoboa, lakini sasa mwanangu mimi naona mfuaji inavyosogea sio kawaida. Sema ukweli, ninongoneze tu mimi. Mtazamaji asisikie. Unapuliza mwanangu?
Hapana. Hata kama ungeroga vipi, kama kazi ni mbovu, watu hawezi kuipenda.
Okay, vizuri.
Mara ya mwisho kwenda kununua nguo dukani, ulinunua nguo ya bei gani?
Sijajua ni nguo aina gani.
Namaanisha suruali, t-shirt, kiatu na vinginevyo.
30,000 t-shirt.
Kwa hiyo je, kuvaa nguo ambayo bei yake na chini ya 10,000, 5,000 haujawahi? Wewe kuanzia 30,000 kupanda juu.
Navaa sana.
Unavaa twende sawa. Yaani wewe dukani unanunua nguo ya kuanzia bei gani?
Nikifika dukani kila nguo ina bei yake.
Wewe ni star mkubwa bwana. Umenielewa? Kwa sababu nikipiga tu hesabu ya huu mkoti sio chini ya 40 50. Kwa hiyo ukiniambia umenunua 5,000 10,000 ni uongo. Ndio maana swali la kizushi tu, wewe unavaa nguo dukani kuanzia shilingi ngapi?
50,000, 30,000.
50,000. Umeona sasa maneno hayo? Wewe ni mtu mkubwa, huwezi ukavaa nguo ya 12,000, 15,000. Alafu sikia sasa. Juzi kati nimeona umeposti gari. Ile gari sio chini ya milioni 17, 18 hivi. Vipi ile gari mwanangu? Tumevuta nini? New car au ndio ile kwamba unapiga picha kwa jirani alafu na posti kwako?
Tunapiga picha tu.
Alafu na Bwana, ndugu mtazamaji wa BHACHU TV kupitia kipindi cha KWANINI. Kwa siku hii ya leo nilikuwa na mgeni wangu hapa anaitwa LUTONJA. Nimeweza kupiga naye story mbili tatu. Ulikuwa na mimi mwenyewe Q the Don mnyirambaBISHOO. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Much respect. Endelea kufuatilia kipindi cha KWANINI. Nawapenda sana.